Niko boss.
Ah, mzuri sana Maria.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Niambie.
Nilikuwa nakwambia niko na mtoto.
Kuna mtoto?
Eh.
Uko na mtoto?
Eh.
Mhm. Niambie.
Eh, mbona hukusema ukikuja hapa tuko na mtoto?
Niko na mtoto, nilikuwa nataka akuje. Niende nikambuyie uniform huko Uhuru Market.
Ulizaa lini? Mimi nadhani wewe ni mtoto, kumbe uko na mtoto mwingine.
Si wacha ajieleze.
Okay, ni sawa. So ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka akuje nimbuyie uniform. Akuje hapa na sister yangu nimbuyie uniform.
Oh, sasa ameleta alafu amleta alafu wewe ndio uniform.
Alafu aishi wapi?
Eh, alafu arudi.
Oh, ni sawa, hakuna shida hiyo. So atakuja kesho.
Oh, unamleta anunuliwe uniform arudi.
Eh.
Oh.
Atakuja saa ngapi?
Tu saa hii tu, masaa tu kama hii.
Fanya hivi, so wacha akuja asubuhi mshinde hapa na yeye, at least ukuwe na time nzuri na mtoto wako. Sawa? Hata kesho.
Alafu ngoja gavana. Hii nguo yako hii slit mbona umeweka mbele ukikuja kusema maneno ya mtoto?
Siko sawa nguo, kwani shida iko wapi hapa?
Iko sawa?
Sasa si ni nguo tu.
Hii slit hii amekuja, hii slit inafaa ikuwe nyuma hii.
Sasa inakuwa nyuma aje? Siko sawa. Hii nguo imedesigniwa ikae hapa.
Hii nguo inakuwa nyuma.
Na Kelly uko na mdomo, nimekuongelesha wewe Kelly. Hiyo ni nini we?
Sasa si fundi ndiye anatengeneza nguo ikae hivi.
Fundi mgani mbona unamtetea hivyo? Alafu unaangalia na macho ya usingizi.
Sasa si hii ni design.
Wewe
Na cha usingizi wapi wewe pia si.
ujirekebishe.
Si ni design ya nguo.
Okay, fanya hivi muende, wachana na maneno mengi. Kesho wacha unaweza mwambia kuja asubuhi. Akuje tu asubuhi mkuwe na yeye mtoto wako, ukuwe na time nzuri na yeye, sawa? Lakini next time ungesema tu uko na mtoto. Sawa? Acha akuje. Alafu uniform alikwambia ni pesa ngapi?
1500.
1500. Na shopping?
Mimi nilikuwa nimekuja tu kununua tu.
Unauliza yoyote ya nini? Ikuwe wewe ulikuwa unataka je? Sasa ameomba ruhusa, anataka mtoto wake amfanyie shopping. Unataka kujua ndio ufanye nini?
Na sisi tunaweza msaidia tu hata pia na yeye.
Kumsaidia aje? Amesema ako na mtoto. Si uko na pesa ya shopping wewe? Ulikuwa unataka ufanyie mtoto wako.
Si hana pesa ndo maana amekuja kuulizia.
Okay, fanya hivi, wacha wakuje kesho shinda na wao, nitakupea 5000, sawa?
Alafu Kelly wewe na
At least to 1500 mshona uniform, then hiyo ingine nitakupea tu si mshahara.
Gavana ngoja.
Sawa, sawa nini?
Hapo hiyo iko sawa. Hiyo at least itakuwa inamsaidia.
Sawa, panda juu.
Gavana, ngoja kwanza mwende usipande huko juu.
Kuna nini?
Nilikuwa nimekuomba pesa ukaniambia aje? Ukumbuke bado sijashuka nywele. Naona tu ukiongezea mtu 5000, sijashuka nywele mimi.
Na si uliomba 3000 nikwambia nitakupatia tena.
Imeshapanda sasa hizi ni 5000, hata mimi nataka 5000.
Sis.
Mama Angel.
Huyu amesha.
5 usi uliniomba 3000 na nikwambia nitakupatia leo.
Na mbona huyo anasema ako na pesa shopping, wewe unataka kumuongezea, unampatia 5000 ya nini?
Ni kama token tu. Wewe msichana anafanya kazi nzuri kwa hii nyumba.
Hata mimi nataka token. Hata mimi nataka hiyo token. Na wewe mimi najaribu kutafuta hiyo pesa hata nikutumie ingine uende ukasai unaongea ongea hapa nini na maybe nakung'ang'ania wewe.
Sasa hata pesa yenyewe ukipata unanipea hata shilingi moja.
Na sasa mbona unaingilia maneno zetu?
Mwende wewe
Pesa ni wewe unapewa.
Sis.
utanikumbusha asubuhi nikupatie 5000, sawa?
Huyu at least mtoto anaenda shule.
At least ushughulikie mtoto.
Mimi ndo sina watoto.
Sasa si watoto wako wako shule, huyo anayepeleka mtoto shule. Wewe nywele iko hapa, si atakupea pesa yako uende usuke.
Na Kelly ni kama umelipwa ama mbona unaingilia maneno zangu sana Kelly?
Si kuingilia maneno zako Mama Angel.
Nasema tu.
Hata yeye pia anaona venye una treat huyu msichana. Kumpea 5000 si kitu kubwa. Si atatufanyia kazi kwa nyumba. Anabaki na watoto wetu.
Aya, pia mimi naye nataka 5000. Nataka 5000 ya nywele, si kitu kubwa.
Sawa, sawa, nitakupatia 5000 usijali, nitakupatia.
Nitumie sahi.
Na unilipe deni yangu.
Deni gani na unakula kwangu?
Na unanunua chakula.
Sinunui lakini unakula kwangu. Nani mwenye nyumba? Wewe usiniletee wewe. Unakuja kunidai na nilikuosha ukiwanga mdogo.
Kwani deni tumepeana?
Si mimi ndo nilikuwanga sister yako mkubwa.
Haya basi wewe sasa, na mimi nilikwambia unioshe.
Usiniletee mdomo mimi.
Hey, Mama Angel.
Wewe uhakikishe unanilipa pesa yangu. Hiyo mambo yako wewe sijui nilikuosha, sijui ulikula, hiyo wewe achana.
Mama alikuwanga ananiwachianga kienda chama, unalia na baki na wewe kwa nyumba.
Sasa si ungemwambia aende chama na mtoto wake.
Usijaribu kuja hapa kunidai. In fact hiyo pesa unitumie hiyo 5000 nataka kwenda kushukwa.
Nimesha kutumia, si uangalie.
Na pesa yangu nilipe leo.
Sikulipi, unakulanga kwa nani?
Haya utaona. Wewe najua mahali nitakushikia.
Hey, mko. Huyu sister yako bwana.
Huyu wewe acha.